Lakini sisi wenyewe tuko na plani hiyo ya kutaka kupajua kwenu. Lakini bora hata hivyo ulivyokuja. Nikamwambia basi poa, nikamwambia mzee, swala la kumchukua bibi Candice kusema kwenda naye nyumbani, mimi mwenyewe lipo kwenye akili yangu. Kusema tu mimi mzee wangu huko anaumwa na nini, ila ngoja nitafute tafute hela, nikipata hata randi 20,000 tu au 30,000 tunaenda na bibie nyumbani, si unajua zile tunaenda kutembea. Haina noma. Mzee nikawa nimepanga hivyo, namwambia mzee nipe muda kidogo nifanye fanye kazi kidogo niweze kukichanga kichanga kidosho. Basi sasa yule Sadiki yule nikawa nimemchimbia yule Sadiki kule, Sadiki akawa kakataa kutungia sisi.
Mm.
Kakataa kutungia. Tulipompigia simu, bwana vipi mwanangu, si tupo hapa ndo tushafika hapa, inakuwaje? Oh, nisubiri subiri kidogo, nisubiri subiri kidogo. Kila tukienda pale nikamwambia mwanangu Uche, huyu janki anatuchukuliaje huyu? Au kwa sababu mazingira yake yashafika, si unajua zile. Ndio maana anatuchukulia poa, si unajua zile.
Mm.
Sasa sikiliza. Hapa sasa tutampigaje huyu na wakati dogo hapa yupo, ana dogo anachunga mzigo, si unajua. Kaambia sema hii sio hata udogo yeye anaweza kumchinjia mbali vile vile. Yaani mimi pale tena nikaonyesha mind.
Mm.
Jinsi anavyotuchukulia yule nikawa mimi nisha mind, kama huyu choko ni sasa tunaona kama vile wapumbavu ni tushamletea kazi yake mpaka hapa. Alafu kwenye kulipa inakuwa sound sound kama hivi. Katuchukuliaje usidharau hizi. Kama mwanangu bali na mtoto mwenyewe huyu anajifanya ndo anatuchunga chunga sisi si mawili naweza hata tukamchinjia humu humu ndani mwanangu. Mimi sasa hapa nishabadilika afu nina hasira na hela, nataka hela unajua. Mzee wenyewe kule anaumwa nini, mimi afu bongo muda mrefu sijaenda nyumbani, afu nyumbani wananiita, mimi mwenyewe nataka hela, afu tushamletea kazi zake nyingi tu zile. Si unajua zile. Unaonaje hapo? Nikamwambia basi mwanangu wewe sikiliza, kwa cha kufanya hapa tu organize taxi huko gari yani, tuje tuchukue hata pipa moja tu, si unajua zile. Tuchukue pipa moja afu tujue tunafanya vipi, kwa sababu hatuna hapa usafiri. Tukisema hata tuchukue pipa 4 5 humu tutazipandisha kwenye gari gani na hatuna hela. Akamwambia toe tukatafute taxi au Uber tuje tuchukue tu pamoja tukiubishi ubishi, yani udogo atuambie lolote, akizingua tunampata mibao tunamzingua tutupa ndani, tunaondoka na pipa kiubishi. Kweli mimi nilipotoka pale nikaenda kwanza kwa mchumba wangu Candice, nikamwambia bibi, hebu nitafutie kwanza randi 500 kidogo, kuna mazingira ya kazi hapa nataka niyafanye, afu tuanze tukule Doornfontein au Telefontini au maeneo ya Blacksdorp kule kwa wale marasta kule, kwa sababu hiyo kazi ninayokuambia kuna bangi inabidi nikija nayo sitaki niifikia niilete hapa kwa mzee. Mzee si unajua hapendi mitikasi hiyo, mzee wako.
Mm. Mm.
Kwa mimi nataka nikija na ile kazi straight tu tunaenda kwa marasta na nini kule tunaiuza. Si unajua zile hiyo karibuni hata vilo 50, kwa sababu ile pipa kubwa, ile pipa la lami limejaa. Bibi akaniambia randi 500 hiyo ipo. Nikamwambia sasa kama hivyo cha kufanya wewe toka hapa nenda sasa kabisa town maeneo ya parade kule nini katafute client ili tuweze kuchukua mzigo, mimi nijue straight tunaenda kwa wateja. Bibi akatoka pale akawa anaenda kule town sasa kuwatafuta wale magwada, marasta wale wanaovaga magunia. Wale ndio wagana hao wale jamani, hata uingie na bangi hata kilo 50.
Mm.
Si unajua zile wanakupa cash Cape Town hii.
Mm.
Wanakupa cash unaondoka. Yaani wananunua bangi, yani ukielewa tu bangi yako ikiwa nzuri tu. Wananunua cash nini? Wanakupa hela yako cash, wanachukua bangi wanajichena. Basi bibi kaenda zake mjini nini kutafuta wateja, huku mimi kanigia kisuswadu tunawasiliana. Bana mimi mteja nimepata huku, kwa hiyo kazi utakuja nao saa ngapi? Nikamwambia basi mteja ushapata. Poa. Oya Uche twenzetu. Tulifika kule tukagonga mlango ni dogo janja kafungua. Bana vipi brother Sadiki ajaje? Bana brother Sadiki ajaje, hebu ngoja kwanza nimpigie simu. Kweli dogo kampigia simu. Bwana hapa bwana TYRESE na yule mwenzie amekuja bwana hapa. Kaambia sasa bwana brother vipi mwanangu tufanyie hata mpango sio wenyewe unajua hapa tunalala nje tu mwanangu, tuungie basi cha kela chochote mwanangu, kwa sababu tumekuletea kazi mpaka hapa, tuungie basi chochote kitu ili si tuweze kupanga safari turudi zetu kwetu Swaziland tu huko tukaendelee na mitikasi yetu. Hapo mbona unanisumbua? Sijui na nini bwana, kwani tumeaidiana?
Akaanza kuruka tena.
Anaongea, yani kaanza kuongea shiti. Kwani mimi nilikutumeni? Nyinyi wenyewe si ndio mmeniomba lift, mniambia mtakuja Cape Town, sijui na nini? Na kwa msinisumbue. Sasa mimi pale nikapaniki. Kaona huyu anatuletea habari zake nini? Twenzetu ndani mwana.
Ujuanzi.
Anatuletea uduanzi huyu, twenzetu ndani. Kufika ndani tu yule dogo, vipi umeongea naye? Kibao kwanza yule aliuliza yule dogo, vipi eti ushamaliza kuongea naye? Nilimpa mbao huu.
Nikampa mbao, nikamwambia mwanangu Uche, nikachukue pipa moja. Oh, sasa vipi? Dogo sasa nataka anitie majirani, si unajua zile. Haya ni anataka anijazie wingi.
Ajaza nzi.
Anijazie nzi. Basi yeye nikamfinya kwanza pale pap, alafu nikamtuliza chini, si unajua zile. Nikamwambia takuwa sasa hivi. Sasa sisi tumeleta kazi na kazi yenyewe umeona jinsi tulivyoleta kwenye mazingira magumu, afu ndugu yako kutuongea hata si buku mbili buku tatu tu, anaona kama vipi. Sasa sisi tukiamua tunaweza tukachukua hata hizo pipa zenyewe zote. Kweli pale mwanangu bibi sasa nikamwambia oya, njoo na gari, njoo mita fulani fulani tuje tuchukue kazi tumpelekeze Tugwada. Bibi anakuja huko na gari, huku mwanangu Uche kaenda kashaitoa pipa moja ile kalisogeza mpaka pale ki. Huku mimi nimemkalia yule dogo janja, nimemkalia chini, nimemtuliza kimya, dogo katulia, si unajua zile.
Mm. Mm.
Kweli bibi akaniambia mko sehemu gani? Si yani mimi nipo na gari. Bibi akafika pale nikamwelekeza njoo pale, nikamwambia Uche ingiza hiyo nini hiyo pipa kwenye gari nje hapo. Kweli gari imetoka nje pale, mwanangu Uche kachukua ile pipa kalitia kwenye uba ile. Kutia kwenye uba pale, nikamwambia sasa sikiliza, sisi tunaondoka. Sasa ukimwambia bosi wako jinsi ulivyofanya au ukimwambia mimi nimechukua pamoja, ukimwambia tu noma itakayokuja kufuata, mtapaona pachungu hapa na mtaenda jela vile vile. Yaani nakuleteni ugeni hapa mtaenda jela vile vile, afu mibangi ndio unaenda na wewe jela, utaambia umepata wapi wazee. Du, nikampiga ibiti hiyo. Basi kutoka pale mimi nikaingia zangu kwenye gari, si unajua zile, kaondoka na ile bangi. Angalia sasa kufika kwa yule rasta. Kachana vizuri, kafungua kwanza, katoa sampo moja. Sio bangi anaitaka yeye. Du! Wewe, si tushatumia usafiri mpaka hapa kuja nini, afu umetuahidi hela nini, sasa hivi tena uitake au sio hii?
Mm.
Sisi sasa tuende nayo wapi? Basi tuingie hata hela yote nunua basi hata kilo kimoja kimoja, nunua hata kwa 3,000 3,000 au 4,000 4,000 kwa kila kilo kimoja.
Mm.
Pipa liko na kilo kama 50 hivi. Tupe basi hata 3,000 3,000. Maana kule skanka inasimama mpaka rangi 7,000.
Sasa mlipeleka yeye kwa alikuwa anataka bangi gani sasa?
Yeye alikuwa anataka skanka yenyewe kabisa, au high grade au chizi.
Mm.
Sisi kumbe mule kuna ile pipa tuliochukua sio skanka, mule ipo swazi.
Sasa hiyo
Swazi ni bangi ya kawaida tu.
mm.
Si unajua zile ambao kule yani ile kwa kilo nanunua mpaka bukujelo bukujelo. Yaani ni bangi ambayo haina soko. Swazi ile. Kwa huku unaweza kusema yale mapushabu ambao wauni wanakuwa wanavutia vutia bangi. Kweli kufika pale mzee, kumbe ile ni swazi, sio skanka, si unajua zile. Akawa kaikataa.
Mm.
Dereva pale na nini, nikamwambia sasa oya, huyu tukisema tumchukue tena ule dereva hapa tuondoke naye sehemu nyingine atatudai hela nyingine. Na sisi sasa tutaenda nayo wapi bangi nyingi kuna ile pipa? Inakuwaje tutafute hata mtu yote kama hivi, hata tumbwagie tu kwa 2,000 2,000 kila kilo, tunapima vilo vingapi, anatugia hata 2,000 2,000 rendi tu, sio no soti. Bwana. Tukaenda sehemu kwa goda mwingine wa pili, akaambia mimi kama hivi nitoleeni kilo 5 tu. Sijui unaelewa vile, nitoleeni nataka kilo 5 tu. Ucha akaniambia mwanangu, chukua kwanza hiyo hela kwanza iweke mfukoni, inaweza ikatusaidia mambo mengine, mpimie hivyo vilo 5 anavyotaka yeye.
Mm.
Kweli nikamchondolea pale, nikamchondolea, nikampimia vilo 5, tukawa tuna pipa letu sasa, hatuna sehemu pa kuliuza. Si unajua zile, huku niko na yule bibie kwenye gari, niko na Candice kwenye gari siku hiyo. Sasa yule mwanetu Sadiki kule, kumbe alivyoenda pale kuchukua kazi, kakuta kule pipa zimepungua, afu kidogo ikabidi amwambie ukweli wale wanao waliokuja kushusha hapa wale ndio wamechukua moja na wamenipiga.
Mm.
Sijui unanielewa, yani kaja, yani in short kama kaja kunikaba vile.
Mm.
Okay, poa. Kwa hiyo yule Sadiki akakasika tukunjia. Afu yeye anawaambia maskani za wenzie, anawaambia
Eh, toka huko. Mm. Watu nilikwambiaje?
oh bwana yeye umekuja na majanki fulani kule Swaziland, kwa ule janki Lama yule, si ndio kanipa watu wanipakilie pakilie kazi.
Mm.
Akawa anawaambia wewe maskani hao wana wako vipi? Yuko hivi na hivi na hivi. Sasa sisi tunajua pale Kepu Chata, si unajua zile hatujaanza kuishi leo wala jana, tunafahamika, Hao sio watu wazuri, si unajua zile, hao yani kila mmoja anatuzungumzia kiubaya, yani si unajua zile, hao ndio zao, hao yani kila mmoja anatuzungumzia kiubaya.
Mm.
Nikaona okay. Sasa sisi tulipotoka pale mwanangu ndo tunaenda kwa rasta wa pili wewe. Yani ndo tunafika kwa yule gwada tunataka tena tufanye biashara, ndo tumemtolea sample tu. Ugeni, mbona tuliachana? Huyu kapitia dirishani, huyu wazee ndo wanaingia sasa.
Mm.
Oh, tuliachana pale, Uchi karuka ukuta kaingilia huku, mimi huku, bibi kabaki tena mule ndani. Sasa unajua kule South Africa mwanamke Mwanamke ana nguvu wewe, mwanamke achukuliwi kizembe.
Mm.
Yaani labda akutwe na red handed na vidhibiti kama vyake, lakini si pale tulivyoshuka tuko na ile gari ndio tunataka tumetoa sample tu tumpewe jamaa tu. Wazee kumbe walikuwa na suspect na sisi wakawa wanatufuata kufuatilia nyuma. Sasa tulivyoona tu ile gari tu nyuma tu kupaki tu ule ugeni nyuma tu, nikaona no sweat mwanangu hapa tuachane.
Mm.
Nikaona ile pipa imechukuliwa, dereva yule dereva ile Uber katiwa bangili na pipa lake tena.
Mm.
Sio unaelewa zile. Anaambia dereva, anasema oh, pipa hilo mimi hao jamani nimewakodi, wamenikodi tu mzigo wao wenyewe na wala sikujua kwenye pipa kuna nini. Wewe utabebaje watu bila kujua mzigo wao unawabeba una nini? Kwa hiyo mwenyewe wewe unahusika na unawajua wale watu. Dereva taxi akaenda na ile pipa. Sisi mimi na mwanangu Uche karukia ukuta huku, karukia ukuta huku, tukaja kukutana kule ukweni sasa.
Mm.
Hoi nakwambia, tukaja kukutana ukweni, bibi naye katoka kule ikasoma vumba tena, tukawa tumeuza tu kilo vilo 5 tu vya mara ya kwanza tu kule kule, ndio hivyo vile hivyo ndio tupo navyo sisi.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri? 10,000 hiyo ndio tulikuwa tumeuza vilo 5 buku mbili mbili. Nikamwambia mwanangu Uche, mbona kila tunapashika mwanangu mikiki mikiki, kila tunaposhika mwanangu, sasa tutafanya shughuli gani?
Kwa moto.
Nikamwambia mwanangu, au mkono wa mtu. Mimi kwa mkono wa mtu hamna, si hapa tujarogwa, tunajiroga wenyewe. Mwanangu, yani sisi tunajiroga wenyewe. Namwambia hivyo mwanangu Uche, kaambia si hapa tujarogwa, sisi tunajiroga wenyewe.
Mm.
Na vitu tunavyotumia hivi mwanangu, wazee wetu kwanza, picha linaanza, walikuwa havikati dau, vitu tunavyotumia.
Mm.
Sasa siku si siku tunaweza kushangaa hata wenyewe wamekata moto, afu tunakwenda na wazi zao hapa. Yaani namwambia hivyo kama masiara tena hapo hapo akaniambia mwanangu, hebu kwanza acha utani, acha yote, kachukue kwanza vocha, weka kwenye simu ya Candice shemeji hapo, hebu ruka kwanza na familia kidogo. Kweli mwanangu, nikamsikiza mwanangu Uche, si ndo nimenunua bando, naweka kwenye simu.
Mm. Mm.
Naweka kwenye simu, napigiwa simu, naonyesha tuko hospitali. Tena bora ulivyopiga, mzee yuko hospitali. Yaani hospitali siku ndo nimepiga, unaambiwa mama nyumbani huko nayo imekuwa tikatika mzee, mzee tena tia maji tia maji hospitali. Siku ya pili unaambiwa hajaamka.
Kazimia.
Paka siku ya pili hiyo.
Yuko ICU.
Nakwambia yupo hospitali kawekewa ile dude la kuweka puani hapa.
Mm.
Afu ile kabunda tu ile kali.
Emergency, kwa emergency huyo.
Afu katulia kule kakabi mkubwa, hapo kaka mdogo wangu ule wa mwisho. Sio umesoma acha yule pale alikuwa Pretoria kuja kunifuata mimi.
Mm. Mm.
Kuna mwingine tena anaitwa Haruna, ndio akawa yupo pale mtaani. Si unajua zi. Ananiambia sema bora ulipopiga ndio wewe brother. Si unaona mwanangu dingi hapo wewe. Na bwana hospitali kabisa unamuona manesi wampita pita na dingi pale kaonyeshwa kalala, nikaona pale mzee baba yani moyo uliingia ulifanya pa. Nikamwambia leo siku ya pili mzee hajaamka. Na yeye wenyewe nakwambia yani acha tu. Yani ile yani anakukumbuka kila siku anakusema yani hauishi mdomoni mwake wewe tu utarudi lini utarudi lini. Na vipi kwanza blaza Mohamed alikuja huko kaka yetu mdogo wangu yule mwingine sasa. Yeye anamuita blaza. Vipi bwana blaza Mudi alikuja huko? Nikamwambia bwana blaza Mudi mdogo wangu Mudi yupo Pretoria, sema hazijaumana hatujaonana. Mbona anasema yeye kwamba mmeonana na mmepanga safari, umemkimbia na mabegi yake na simu zake sijui na nini. Kumbe dogo alipiga simu home huko.
Mm.
Kaambia bwana yeye huyu bingwa nahisi hataki kuja nyumbani. Kakimbia na mabegi na nini, na tulikuwa safarini, tulikuwa tu tuje Bongo. Sasa na mimi zile hela zikaja kuisha tu kwenye mazingira ya kutatanisha tu, kwanza kule chakani kwenyewe tu kule tulipofikia wenyewe tu, na balaa tuloanza kulipata tukapewa tu kazi ya kwa tuko mlangoni, maana tunabeba maiti tunabeba yani unafanya kazi unagewa mavutaji. Yaani malipo mavutaji tu.
Mavutaji yule.
Unafanya kazi nzito hasa kama sisi ungeliski unakamatwa na maiti kule unaenda kuitupa, lakini mshahara mavutaji tumegewa cha 5. Basi wewe una faida ya kupemesa tena. Uwaziela uwazi nini, wewe unawaza tu bora upone tu, maponaji tu.
Kwa hiyo akakwambia kaka mdogo wako umemkimbia.
Bwana umemkimbia mama, mbona Mudi anasema bwana umemkimbia na mabegi sijui na nini mlikuwa mmepanga vizuri mje Bongo, lakini wewe umemkimbia hujui hajulikani ulipoenda. Mpaka yeye mwenyewe tena ikabidi agaili safari ya kuja tena huko Bongo, maana kwenye ile begi ndio kulikuwa kuna zaga zote na wewe ndio umekimbia na begi yenyewe, ikabidi yeye mwenyewe arudi huko. Da, nikaona kweli. Nilipokata simu yake tu huku na nikawa pale na stress tena za huku, ikabidi mimi nipige simu Pretoria kule, kuna mboi mmoja namba yake nilikuwa nayo.
Mm.
Nikamuulizia dogo hapo.
Piga simu pale dogo naye anaambia siku hiyo naye, mbona dogo sasa hivi yuko jela? Waling'oka hapa hapa leo siku ya 4 sasa hivi hajaonekana.
Mdogo wako huyo.
Yule dogo yule alikuwa anauza madawa kule 16.
Ah.
Kumbe mzee siku hiyo wazee wamekanyagia kule 16 kule chakani.
Ah.
Msako wa kwenda.